Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Iko wazi na huwa vichwa panzi wakifa tunazika, ila hatuziki mguu kifa ganzi. Mimi ni Johnny Martin, nite certified hustler aka Real Boy Ever. Big respect kwa watu wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kuweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV, na tayari wanapata taarifa zote pamoja na information ambazo tunazichapisha kila siku na wanazipata kwa wakati. Na kwa wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza unajiunga na sisi ama kwa mara ya kwanza umeweza kutembelea kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV, basi fanya kusubscribe. Baada ya hapo na kuhakikishia, niamini mimi, utakuwa mtu wa kwanza pia kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo tunazichapisha na information zote ambazo zina trendi hapa mjini, unakuwa updated kupitia Danny Dee TV. Sasa back to the business. Zamani ilikuwa ukitaka kuoa unatafutiwa mke, kwa maana ya inawezekana baba akakutafutia mke ama mama, na unaenda nyumbani unakuta tayari mke wako yuko pale, afu baada ya hapo mnafungishwa harusi na mnaanza kuishi mume pamoja na mke, na inakuwa ndo chaguo lako huyo, huwezi kutafuta tena mwanamke mwingine. Hiyo ilikuwa ni enzi za zamani, lakini sasa hivi mambo yamebadilika kabisa na mambo yamekuwa tofauti sana. Inawezekana kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia, lakini pia na vitu vingine ambavyo vipo kwa sasa hivi. Sasa hivi ni ngumu sana kuweza kumchagulia mtu mke wa kumwoa ama mume wa kuolewa na mwanamke. Imekuwa ngumu sana, na badala yake sasa hivi watu, kila mtu anatafuta mtu ambaye anaona anamfaa na anamsogeza ama wanahakikisha kwamba wanaishi pamoja. Iko hivyo kwa sasa hivi kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Sasa Talk of the Town ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake mpya ambaye anadai kwamba atafunga naye harusi, namzungumzia Tanasha. Tulikuwa tujasikia tamko lolote kutoka kwa wazazi, and of course tunafahamu kuna wazazi wa pande zote mbili, though imekuwa ikisikika sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa maana ya Mama Sandra pamoja na baba yake ambaye sasa hivi ndo zimekuja story kuhusiana na mzee Abdul. Kwenye moja kati ya interview ambayo amefanyiwa pia mama yake mzazi na mtu mzima Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote, amepatwa na kigugumizi baada ya kuulizwa kuhusiana na mavazi ya mkwe wake na kushindwa kabisa kujibu swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa. Sasa baada ya kufanyiwa kwenye interview hiyo, amekuja sasa hivi baba mzazi wa mtu mzima Diamond Platnumz, namzungumzia mzee ambako baba wa mkali wa Bongo Flava Nasibu Abdul Diamond Platnumz, namzungumzia Abdul Juma, ametoa ombi kwa mtoto wake baada ya kutangaza rasmi kuwa anatarajia kuoa mwakani kwamba amwalike kwenye harusi yake kama njia moja ya kuweza kuonyesha heshima kwake. Sasa hivi karibuni mtu mzima Diamond Platnumz ametangaza rasmi kwenye mitandao ya kijamii dhamira yake ya kumwoa mrembo kutokea pande za 254, nazungumzia Kenya, mwanadada Tanasha Donna Zahara Zaire kama ambavyo tunamfahamu, ifikapo Februari ya mwakani, na kufanya watu wengi kuwa na hamu ya kuweza kushuhudia harusi hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz, ama moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye industry ya muziki. Sasa akizungumza kwenye moja kati ya interview, baba mzazi wa Diamond Platnumz amesema kwamba japo hajapewa taarifa rasmi ya juu ya dhumuni la mwanaye kutaka kuoa, lakini anatamani sana mwanaye aweze kumpa heshima ya kuweza kumwalika katika siku yake hiyo muhimu ya kufunga harusi ama ya kufunga ndoa siku itakapokuwa imefika. Na mnukuu anasema, sijaambiwa habari za ndoa, ila nasikia tu watu mtaani wanazungumzia swala hilo. Kikubwa naomba iwe ya heri, Mungu aifanikishe. Nitafurahi sana mwanangu akioa, lakini namuomba sana asiache kunialika. Asiponialika nitaona amenidharau sana, nitajisikia vibaya, amesema baba wa Diamond Platnumz. Namzungumzia mzee Abduli Juma ambaye ni baba halali wa mtu mzima Diamond Platnumz. Anawish ama anatamani kumwona mwanaye anafunga harusi, na amesema anatamani sana pia kuhudhuria katika harusi hiyo ambayo ameitangaza rasmi kwamba itafungwa mwezi wa pili. Yeye akiwa kama baba anatamani sana kuweza kuona mwanaye akifikisha ama akifanikisha ndoto zake za kuweza kuweka mtoto mzuri ndani. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea kati ya baba mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, kama ataalikwa kwenye hiyo harusi ama itakuwa Ni vipi? Update zote sisi tutakupa kama Mzee Abdul Juma atatinga kwenye harusi ya mtu mzima Diamond Platnumz, tutakwambia imekuwaje. Kaa karibu na sisi na utuamini kwa kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo zina trendi kila tu ambapo zinakuwa zinatokea. Simple sana, fanya kusubscribe, alafu baada ya hapo unaanza kupata taarifa zote pamoja na information na unakuwa updated kupitia Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Check me out kwenye Instagram pamoja na Twitter, anatumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOY EVA Eva. Usipojituma utatumwa milele, alafu unaambiwa Mungu akupi kama hataki.